Refa hii tunasema.
Kwa lile pira unaoliona lililopigwa pale, Simba kukosa matokeo mapema. Kuna vitu wamevifanya na ndugu zao KMC, wamekaa, wameshirikiana, wameuroga uwanja wao. Tunahama.
Mnaenda wapi sasa?
Tunarudi kwa ndugu zetu na sisi Azam. Tunahamia Chamazi, tunarudi Chamazi.
Azam tena.
Tushagundua leo amekuja kufanya mazoezi asubuhi KMC hapa. Wao jana vitimbwi asubuhi vimetokea.
Lakini si walizuiliwa.
Ujana vitimbwi wameroga KMC na Yanga uwanja wao.
Walizuiliwa Mandala.
Sisi tunakimbia, hataki uwanja wenu tena. Simba kwa mpira, we Simba Mpanzu kupata matokeo yale. Simba ya Mpanzu upate goli la penalti. Tumepiga mpira mkubwa, draft football. Unajua draft football hizo kama kete zinachezwa hivi tu leo.
Ndio nimeiona.
Lakini ufungi kila ukija Mpanzu akifika kwenye goli anadondoka tu. Wameroga uwanja, sisi tunahama, tunaondoka, tunaachia uwanja wao.
Hamtaki hata kusikia hizo habari.
Hatutaki sisi. Nisikilize. Sheria inaruhusu. Kama unaona kuna shida watu wanahujumiwa kwenye uwanja wanaondoka. Kwa sisi tumepanga. Kwa sisi tunalipa hela yetu. Tunatembea na kodi yetu mfukoni. Sisi tunaondoka tunaenda kwa ndugu zetu Chamazi. Bora tupande magari manne manne Chamazi kuliko zama kama hizi. Fitina zimeanza leo asubuhi kama mliona KMC anang'ang'ania kufanya mazoezi kwenye uwanja, na mimi nilijua tu kama leo shindi utakuwa shida.
So kiwango cha JKT kimekuwa bora leo kwenye kuzuia Mandala.
Kwa hiyo JKT sio bora kote, bora kwa Simba. Kote huko isiyo bora kote ikawe bora kwa Simba.
Wanasema anapacheza na timu kubwa anazikamia ndo kama hivi.
Ahadi waliopewa, nisikilize, ahadi waliopewa sasa wameambia kitoa sare na Simba hapo milioni 20, wakachukue sasa kwa GSM.
Kumbe.
Wakachukue. Sare sio wanajiua pale leo. Wako wanadondoka mtu kaja guu la shingo ili bado apate sare. Simba timu kubwa, popote utake usitake pointi 3 utatoa kivyo vyote. Hii kauli inarudia kila siku. Unapoambiwa timu kubwa kuna vitu vingi, yani timu kubwa taka usitake pointi 3 utatoa.
Kwa kauli ya ubaya ubwela inadhihirisha.
Ndio hiyo hapo uone. Yaani taka usitake pointi 3 utatoa. Hiyo dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata jioni. Simba sio timu ya kuikatia tamaa.
Mandala anasema refa alikuwa familia kwa
Sio familia, mpira si dakika 90. Kwa hiyo kama mchezaji anakatwa kwenye box aachwe. Faulu inatokea kwenye box aachwe. Na kuulizeni nyinyi waandishi. Faulu inatokea kwenye box aachwe.
Kwa umeona kwa macho yako
Anajua sheria kitaalamu tunaita rules of football. Rules of nini? Football. Kwa hiyo haachi kufuata sheria kisa nyinyi waandishi. Yaani refa asifuate sheria kisa kusemwa na waandishi. Hawezi, yani taka msitake. Simba pointi 3 lazima tunachukua na tunaondoka. Na huu uwanja tunahama. Uongozi wa Simba, natoa ombi mimi hapa. Au wana Simba tushagundua huu uwanja washaanza kuchezea. Tunatakiwa tuame turudi twende Chamazi kwa ndugu zetu.
Mandala, kituo kinachofuata ni Singida. Kwa Simba yuyo ilionyesha kiwango cha leo dhidi ya Singida ambaye amejipatua msimu huu nafasi ya 4 si haba. Unaionaje mechi hiyo dhidi ya
Ili uelewe kwa nini tunasema uwanja watu wameuchezea. Shangaa Kagera tunashinda goli 5 hapo tunapata ushindi kwa shida. Watakuwa ujiulize hilo swali.
Mpaka gasi ipo chini chini
Nauliza swali, yani unatakiwa uelewe kwa nini tunasema uwanja umechezewa. Kagera tunashinda ushindi mkubwa. We Simba ya Mpanzu upate goli la penalti. Kuna kitu kimewekwa hapa. Mimi na hakuna. Simba ya Mpanzu wa mpira draft zinapigwa chips mayai. Yani kuna pasi zilipigwa pale mara mwisho kuiona ilikuwa Manchester na Manchester na Barcelona UEFA. Pasi zilipigwa kule nyuma kule. Draft passes kwa zinapigwa tu zimeenda. Yule Mpanzu hatari. Yani Simba ilikuwa kama mboga iliyokosa chumvi. Mpanzu alipokuja kaongezea chumvi. Lakini watu wameshirikiana kwenye uwanja. Tunahama uwanja, tunahama.
Kwa hiyo Mandala, mnataka kukimbia geto lenu?
Tunahama kwa sisi wapangaji.
Geto.
Mpangaji nisikilize.
Au umefia geto?
Mpangaji anatembea na kodi mfukoni. Popote anaenda. Yaani mimi natembea na kodi yangu. Tunahama. Sasa tuweze watu tuletee si fiti na sisi tunaangalia tu hapa.
Nyie ndio mlikuwa wa kwanza kuambia karibuni geto. Leo geto mnaliona chungu.
Tunakaribisha kweli yetu. Kumbuka sisi watu wapangaji. Sisi tumepanga na wale wamepanga. Lakini inawezekana wewe mpangaji mmoja ukajipendekeza kwa baba mwenye nyumba mkatufanyia madudu madudu sisi tusipate nini matokeo. Walichokifanya Yanga wameshirikiana baba mwenye nyumba. Tunahama uwanja tunaenda Chamazi.
Kwa hiyo kati ya Simba sasa na Yanga, nani mwanaume ambaye atabaki geto?
Singida?